Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Hili ni tukio ambalo limewashangaza watu wengi katika eneo la Five Star Krokon mkoani Arusha.
Hapana, sitaki hata kumuona. Toka jana nilikuwa nahangaika kuitoa, nimeshindwa. Na leo hapa nimekuja toka ilikuwa ni kuanzia saa 5. Nilikuwa nahangaika kutoa.
Tukio hili linakuja baada ya binti anayefahamika kwa jina la Martha kushindwa kuitoa pete ambayo alivalishwa na mpenzi wake. Baada ya kushindwa kuelewana na mpenzi wake, ikapelekea binti huyo kutaka kutoa pete hiyo ambayo alivalishwa. Binti huyo anasema kwamba mtu ambaye alimvalisha pete hiyo alimtaka binti huyo kutokuivua pete hiyo, lakini binti huyo alivyojaribu kuivua pete hiyo kwa zaidi ya siku 3 iligoma.
Naitwa Martha, naishi Uswahilini. Alinivalisha pete kwa sababu alikuwa anataka nioe. Ndo akaniambia nakuvisha pete. Ndo siku akaenda mjini, akaja hapo hivyo nyumbani, ndo akaniletea hiyo pete, akanivalisha. Kwa hiyo pete nimekaa naye miezi 2. Tukaja tukagombana. Ndo juzi hapa akanifuata, akanipigia simu akaniambia naomba urudi nyumbani. Nikamwambia sawa nakuja. Ndo nikaenda nyumbani. Nilipofika hapo hivyo nyumbani kwake, akaanza kunigombeza. Mimi nikamwambia mimi siwezi kukaa na wewe tena kama ndo hivi, nivulie pete yako. Akaniambia pete mimi siwezi toa, utajua utakavyotoa wewe. Nikamwambia mimi naenda Sonara kukata. Akaniambia hiyo pete ukikata, najua nilipoitoa, utailipa. Mimi nikamwambia sawa. Ndo nikaondoka leo asubuhi nyumbani, nikawa naenda kazini. Nikapitia hapo kwa rafiki yangu, ndo nikamuelezea, ndo akaniambia naomba nikusaidie kutoa. Ndo akawa ananisaidia kutoa hiyo pete. Na walikuwa tu wanakata na msumeno. Msumeno ukashindikana, ndo wakanileta hapa kwa nanilia. Kwa huyu mkaka hapa. Ndo huyu mkaka hapa akanisaidia. Yaani nilikuwa nikitaka kutoa usiku, muda wa kulala, natoa tu kawaida bila kupaka chochote. Naitoa tu inatoka. Lakini tulipogombana tu kwenye hizi siku 3, nikawa nikitaka kutoa haitoki. Mkono toka jana mkono ukawa unavimba. Ndo leo nikashindwa yani kuvumilia, nikaona bora nije nitoe. Nikaenda kwa Sonara, Sonara akaniambia pete hatuwezi kuitoa. Wakajaribu na wenyewe pale wakashindwa. Wakaniambia nenda tu hospitali wakuje wakukate kidole. Mimi nikamwambia hapana. Ndo nikaja hapo hivyo akaikata. Hapana, sitaki hata kumuona. Toka jana nilikuwa nahangaika kuitoa, nimeshindwa. Na leo hapa nimekuja toka ilikuwa ni kuanzia saa 5. Nilikuwa nahangaika kutoa. Ndo nikawa tunahangaika hangaika hapo hivyo, ndo mwisho ikaja ikatoa. Nani brasa hapa akanisaidia kutoa. Mimi ni Mfiomi na mwanaume ni Mpemba. Mimi ni Mfiomi. Mfiomi. Huyu kaka hapa na mwenzake mmoja hivi ndo alikuja na huyo hicho kitu cha kukatia. Ndo akaikata. Walikuwa wananivunja moyo, wananiambia ni kitu cha kichawi hakiwezi kutoka. Ananiambia uende maombi au uende hospitali ukakata tu kidole, hakiwezi kutoka. Lakini brother yangu hapa pia akanitia moyo, akaniambia itatoka tu. Ndo mkaka mmoja hivi akaja na hicho kitu cha kukatia, ndo akaikata. Brother hapo ndo akanisaidia, akanipakia dawa hapo hivyo, kidole ikaendelea kupungua, ndo ikapungua mpaka ikafika hivi. Pete yenyewe ndo imevunjika leo. Hiyo pete tulivalishana tu nyumbani pamoja marafiki zangu wakiwepo. Sikuwataarifu nyumbani.
Naitwa Mudi Mr. Kucha, niko maeneo ya Samunge hapa. Asubuhi majira kama ya saa 6 hivi kasoro. Leo nilichelewa kuja kazini hapa. Sasa nilivyokuja nikafungua hapa, nikaona watu wamejaa kwenye hiyo ice hapo, wamejaa. Sasa nikaenda kuangalia hapo, hao watu mbona wamejaa, shida nini? Nikamkuta ndio dada hapa hivi. Tukamuuliza shida nini, ndio akatuelezea kuwa alivishwa pete na mpenzi wake ili waoane, lakini of the end ikatokea ugomvi. Ilivyotokea ugomvi ule huyu mdada wa watu kwa maelezo yake akasema, akamwambia basi kama tumegombana naomba utoe nini pete yako. Lakini yule kaka akamwambia hiyo pete mimi siitoi kwa maana mimi bado ninakupenda. Kwa hiyo hiyo pete mimi sitoitoa, na hiyo pete ukiitoa lazima utapata tu na matatizo. Kwa hiyo mimi alivyoniambia vile, kwa imani yangu Nikajua kabisa kuwa basi haina shida, mimi nitakusaidia wewe usiwaze. Kama ni hivyo labda itakuwa ni mambo labda ya kishirikina, kwa hiyo haina shida, na sisi tutatumia nguvu za Mwenyezi Mungu basi itatoka. Kwa maana kidole kilikuwa kimevimba sana, japo mimi hapa nilikuwa na mafuta hapa hivi ya kuweka ili tutoe, na kuna sabuni hapa, lakini nikashindwa. Sasa kushindwa nikasema basi haina shida, nikasoma Qul huwallahu kama tatu hivi. Alafu nikamwambia jamaa yangu alete kama nani fulani hivi ya kukatia ile. Lakini yule jamaa akaniambia hiyo usihangaike nayo, kwa maana si tumekata tumeshindwa, maana kila ukiikata inazidi kushika kwenye ngozi yake. Nikamwambia basi haina shida, kwa maana tumepiga dua itatoka. Kwa hiyo ndio ikasaidia kweli, tumepiga ile dua, jamaa wangu kweli akaingiza ile nani kama spana fulani hivi ikakata, Mwenyezi Mungu akasaidia ikatoka.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.